Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Ni asubuhi hii takribani kama kwenye saa 11 hivi, saa 10 tumefika hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja mpya kabisa Terminal 3. Na tuko hapa kwa sababu takribani wanafunzi au vijana wa Kitanzania 50 wanaokwenda kusoma nchini India kupitia kampuni ya uwakala ya Global Education Link wanaondoka asubuhi hii. Na hii ni sehemu tu ya kundi kubwa la vijana takribani 100 wanaoondoka tarehe ya leo, kwa sababu wengine wataondoka mchana. Na hawa wameondoka asubuhi kupitia Fly Dubai na wataelekea Dubai, lakini pia wata connect pale ndege kuelekea India wakiongozana na wenzao. Vijana hawa wanaondoka asubuhi hii wakielekea India kupitia Dubai baada ya mchakato mkubwa sana wa kuwapitisha katika maeneo mbalimbali ya kielimu, mafunzo na vitu kama vile. Na tumeongea na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link ambaye ameeleza kwa mapana yake. Hebu tumsikilize anaelezea nini kuhusiana na vijana hawa ambao wameondoka asubuhi hii.
Kikubwa ni wanafunzi ambao wanategemea kusafiri kwenda vyuo vikuu vya nje, na leo wameanza wanafunzi batch ya kwanza kutoka katika ofisi za Global Education Link. Grupu hili linaelekea nchini India, lakini kwa leo tu peke yake siku ya tarehe 19 tutakuwa tuna magrupu mawili. Kuna grupu la kwanza linaondoka na ndege ya Fly Dubai na wataingia Dubai nadhani ni saa 8 na dakika kama 5-10 mchana, lakini baada ya hapo tutarudi tena ndani ya airport baadaye ambayo itakuwa ni almost saa 4:30 usiku. Tutawasubiri wenzetu ambao wanafunzi grupu jingine linaondoka na ndege ya saa 10 na dakika 45 ya Emirates ambao wanaingia saa 5:30 usiku Dubai. Kwa hiyo tutaungana hizi grupu mbili kwa pamoja kwa ajili ya kuelekea nchini India, na tutaland katika uwanja wa Indira Gandhi Airport kesho asubuhi saa 3:05. Kwa hiyo kilichotuleta hapa leo ni kuhakikisha kwamba wazazi wamesindikiza watoto wao, lakini as you know hatuwezi tukaachia grupu la watoto nearly 100 wakiwa wanaondoka peke yao. Kwa ni lazima kwa asubuhi hii, kwa sababu tuna grupu la wanafunzi almost 50 na hilo la mchana litakuwa lina grupu la wanafunzi almost 50. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sawa, wazazi wamekwisha jinyima, wazazi wamekwisha lipa school fees, lakini most ya hawa watoto ni wanafunzi ambao ni first traveler kwa idadi yao kubwa. Sasa kusindikizwa na wazazi mpaka airport si tatizo. Tatizo ni baada ya kuingia ndani ya airport wanaondokaje wenyewe, wanacheki vipi katika hizi immigration, hawajawahi kupita. Lakini not only that, ukaguzi wa dokumenti zao. Unaweza ukamwacha mwanafunzi alafu kwa bahati mbaya zile dokumenti za muhimu ambazo alitakiwa kuwa nazo kwa bahati mbaya akawa amezisahau nyumbani. Kwa ni lazima zikaguliwe hapa, kwa sababu tunatakiwa kufahamu kwamba atakapofika chuo kikuu cha kwanza ni kumregister, na hawezi kurejistiwa kama hana document original. Kwa hiyo usipokagua dokumenti hapa nyumbani, maana yake kule inawezekana ikawa kwake ni tabu. Lakini not only that, kupita nao, kutembea nao, kwa sababu mwisho wa siku unapoingia nao airport mnapanda nao. Kuna wanafunzi hawaelewi grupu zipi za begi zinatakiwa kucheck in kwa ndani, lakini grupu ipi inatakiwa begi awe nazo kwenye hand luggage. Sasa haya ni mambo madogo madogo, lakini kwa first traveler ni mambo makubwa sana, kwa sababu anakuwa hafahamu. Sasa na kwa sababu ni vijana ambao tuna imani age zao miaka 17, 18, 19, 20, 21, na yawezekana hawajawahi kubahatika kusafiri wakiwa peke yao, alafu kwenda katika nchi ambayo ni mbali. Sasa ile hofu, ile tension ni kubwa kwao, na wanajifikiria tukifika Dubai pale inakuwaje, tunatakiwa tutoke nje alafu tu process zile visa, halafu baadaye turudi tena airport, itakuwaje? Labda kwa mfano amefika Dubai, amebahatika kucheck out, anapita wapi huko Dubai, anatakiwa kuona nini ndani ya Dubai? Haya mambo yote yanahitaji kiongozi. Sasa kiongozi kwa mfumo wa Global Education Link ni lazima wanafunzi wanaondoka kwenda nje kuambatana na viongozi wa Global Education Link ili kuhakikisha wamekwenda, wamefika kwa pamoja. Kama kuna issue ya chakula huko on the way, watakula kwa pamoja. Kama ni kufika upande wa pili airport, wataondoka kwa pamoja airport na kusambazwa kwenye vyuo vyao na kukabidhiwa kwenye hostel zao na kuanza kufanya usajili baada ya kufika vyuoni kwa pamoja.
Wanafunzi hao waliokuwa katika msafara huo wameishukuru kampuni ya uwakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi Global Education Link kwa kuwasaidia kutimiza ndoto zao za kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi.
Kwanza, Global Education Link ni watu ambao wako very concerned kwenye social life Na social aspect tofauti za mwanafunzi, kwa sababu their agents wana keep in touch na wanakusaidia katika vitu vingi. Kwa mfano tulivyokuja hapa tumepewa counseling mbele ya wazazi wetu kujua tunaenda kufanya nini, tujitambue individually kila mtu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambao wazazi, mimi mzazi wangu binafsi kafurahi iko kitu kujua kwa tuko na guardians ambao wana act kama walezi na wazazi.
Naenda chuo cha Sharda University, iko New Delhi. Naenda kuchukua cardiovascular technology. Kozi hiyo nimeichukua kwa sababu nataka nifahamu mambo ya technology kuhusu moyo ili niweze kuwasaidia watoto kama mimi nilivyopata shida nilipokuwa mdogo, pale waliponisaidia na mimi niweze kuwasaidia pia.
Naenda India kusoma medical imaging kupitia Global Link Education kwenye City University. Global Education wana utaratibu mzuri, wanamshughulikia mwanafunzi from the starting mpaka wanampeleka kwenye chuo, wanamkabidhi, wanamfanyia admission, kila kitu. Najisikia vizuri kwa sababu finally ile ndoto ambayo ninaiota kwa miaka mingi inatimia.
Majina naitwa Linda Robert Chikawe. Nimesoma Panda Hill Secondary School, nimemaliza pale form 6, nilisoma CBG, naenda Sharda University, naenda kuchukua diploma in medicine practice kwa miaka 3.
Kwa jina naitwa Maua Eliamini Kasembe na nimetokea shule ya Jangwani Sekondari na naenda chuo cha Chandigarh University, naenda kuchukua Business Administration integrated with Bachelor of Law. At first nilisikia agency ya Global Education Link katika media na nilivyoona wanapromote ya kwamba ndo agency bora Tanzania, kwa kweli niliwiwa, nikaona ya kwamba inaweza ikawa inanifaa kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu. Lakini pia mara nyingine wakaja shuleni, walikuja kufundisha watu ili waelewe namna ambavyo wanaweza kuapply vyuo vikuu vya nje. So kwa kupitia Global Education Link nikaweza kuwapigia na wakanielekeza. Kwa kweli yani sikuamini, lakini yani nilihisi kama yani ndoto zangu zinaenda kuwa kweli. Pamoja na wazazi wangu walikuwa bado hawajalichukulia serious, lakini mimi nilivyokutana na Global Education Link nilikuwa serious juu ya maamuzi yangu.
Nafurahi sana mwanangu kupata nafasi ya kwenda kusoma City University. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kwanza kuweza kulipa hizo gharama ili aweze kwenda kule, sababu na hakika atapata elimu nzuri. Na nawashukuru sana Global kwa sababu bila Global vingine tusingevijua. Kwa hiyo mimi kupitia Global nimeweza kujua kwamba kuna vyuo vizuri nje ya nchi vinavyotoa elimu nzuri na ambavyo viko standard ya juu sana. Kwa hiyo nafurahi sana.
Mimi naitwa Mama Michael, mwanangu anaitwa Michael Kilonsi. Alikuwa anasoma shule ya Laurent International School. Sasa hivi anaelekea Sharda University India. Na nimeshukuru Global, nimefanya kazi kubwa kuanzia mwanzo, process ilianza kidogo kidogo, wanakutia moyo, bwana mama jitahidi, lipa kidogo kidogo. Tukalipa ada kidogo kidogo mpaka tukamaliza. Kwa hiyo nashukuru Mungu leo ameondoka.
Mchumi na mjasiriamali Profesa Honest Prosper Ngowi siku zote katika mengi yanayonifundisha basi ni pamoja na swala zima la uwekezaji. Na siku moja alinieleza hivi: Daudi, hakuna uwekezaji ulio bora na tija zaidi kama kuwekeza katika elimu ya mtoto, kwani uwekezaji huo hauna tija tu kwa mtoto mwenyewe, mzazi binafsi, familia na jamii inayowazunguka, lakini pia uwekezaji huo una tija kubwa kwa taifa zima. Sasa leo hii nauleta ujumbe huu kwa wajasiriamali wote nchini. Tuwekeze katika elimu ya watoto wetu. Na kama tunataka kuwapeleka watoto wetu kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi, basi tuitumie Global Education Link kama daraja, kwani wao ndio suluhisho kuhusiana na vyuo vikuu vilivyo bora kabisa nje ya nchi. Wasiliana nao kupitia nambari 0656 200 200 au 0677 600 100.